A hub of hope.
Sisi wenyewe hapa ndani tulimiss na tulitamani sana kumuona kwa sababu Jumapili moja sisi kwetu ni kubwa sana. Najua kwako wewe ambaye huwa unatufuatilia na kujifunza mengi kutoka kwake Dokta, pia ilikuwa ni siku nyingi sana kwako kwa kumkosa ama kutokuwa naye pamoja kwa Jumapili ile iliyopita. Lakini kwa neema ya Mungu, kama ambavyo tulikuambia, leo pia ametupa kibali cha kuwa pamoja. Timu haijakamilika lakini bado imekamilika. Karibu sana baba.
Asante sana mwanangu, na mimi nimewamiss Brother Sam.
Yes, doctor.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Amina.
Karibu sana baba.
Asante baba. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho wiki 3 zilizopita tuliongelea mtu rafiki, na awali ya yote tupenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina iliyokuwepo tarehe 27.
Yes. Yes.
27.
Ilikwenda vizuri mno, uwepo wa Bwana ulikuwepo mahali hapo na somo lilienda ipasavyo.
Amen.
Hongera kwa wewe uliyehudhuria, na tafadhali ujumbe huo wafikishie wale ambao wakufanikiwa kufika endapo watakuwa karibu nawe, kwani sote ni mabalozi.
Amen.
Na muda si mrefu tutaandaa nyingine ambayo itakuja kuambatana na ile, kwa sababu ni muhimu mno kujengana katika uhai wetu ili uzima uwe thabiti.
Nyingine.
Brother Sam na mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, tulisema mtu rafiki ni muhimu maishani mwa mtu. Tunazana potofu kwa leo, watu tuna maadui wengi kuliko rafiki. Na hali hiyo sio kwamba watu wamesababisha kwetu, ila malezi, mapito na mkao wetu vis-a-vis na maisha yenyewe tunatengeneza uadui karibu nasi. Na bahati mbaya zaidi, hata dini nayo inaanza kuchochea, kuhimiza watu kuhusu utambuzi wa maadui. Nadra tuongelee utambuzi wa friends. Alafu ukiwa na rafiki, mtu rafiki akitamka kwa ajili yako kwa Mungu, ujumbe unafika wepesi kuliko wewe mwenyewe ukijiombea. Watu wanaoendelea leo hawajui siri. Nakumbuka enzi zile baba yetu wa kiroho tulikuwa tunamuombea kana kwamba ilikuwa ni homework, na alikuwa strong, alikuwa powerful, kwa sababu waliokuwa wanambeba ni wengi. Maombi leo watu wengi tunajiombea wenyewe. Fuatilia wanaojiombea wenyewe, asilimia kubwa wako kwenye changamoto bado. Lakini yule anayeombewa sio kwa kuwekewa mkono, bali kuna mtu anakuombea umjui. Na mimi nilivyokaa hapa naamini kabisa unaniombea wewe, na kuna mwingine ambaye simtambui. Ndio maana tunapata kibali kuwepo hapa hadi leo, sio kwa sababu tunaomba wenyewe kwa ajili yetu, kwani wakati wowote unapokuwa involved, ego yako haikuachii uhuru. Ndio maana utakuta ubinafsi unakuja. Mtu alikuwa mwema kabisa, amepewa tu uongozi, anabagua, anajiokoa yeye mwenyewe, lakini alikuwa mwema kabisa prior. Unapopata mkao, mara nyingi ego naye anakuja. Unapojiombea mwenyewe, that's the very reason utakuta wakikwambia jitambulishe, ongea kidogo kuhusu wewe, utashtuka vibaya. Na tunavyoongea hapa, jina lako mwenyewe ukilitamka mwenyewe utashtuka. Jina lako mwenyewe ukilitamka, kama sasa akisema sasa Samsasali, utasikia tofauti. Ina maana sisi wenyewe hatunaga muda wa kujiita. Utambuzi wa kwako mwenyewe ni kazi.
Kwa hiyo ukisema uombe, ujiombee mwenyewe, Evans ujiombee mwenyewe, mimi nijiombee mwenyewe, sasa ajiombee mwenyewe, itakuwa mziki. Maandiko yanasema mnaomba mpati kwa sababu mnaomba vibaya, ampati kwa sababu amuombi.
Ndio.
Maanake ni challenge hapo. Upati uombi, unaomba unaomba vibaya.
Naomba
Unaomba vibaya.
Wanaokutazama wanakuona vyema, na yule mtu rafiki ni muhimu. Tumemwongelea huyo mtu. Sasa leo let us lay stress on that, ile possibility na probability ya sisi kutengeneza mazingira ya kuwa na mtu rafiki. Mtu rafiki anakusafirishia mawazo. Dynamism ya mawazo yanafanya kazi. Tunavyoongea hapa, ndugu mtazamaji, tunakuhamishia mawazo. Mkao wako ndio na define mawazo yanapokelewa vipi. Ndipo hapo unapoona hata darasani ni impartation of knowledge. Mwalimu ni mmoja anafundisha wanafunzi 100, lakini wote hawana division sawa. Inategemea na mkao wa yule anayepokea mawazo kutoka kwa mwalimu yamesafirishwa kwa kasi gani, anapokea namna gani. Kwa ulimwengu wa sasa mapokeo ni ndogo kwa kasi, kwani attention ni deficit kubwa kwa wanadamu. Tumeiongelea mara kwa mara, attention deficit hyperactivity ni kwa watu wengi kwa sababu ya utandawazi. Mtu akikaa simu iko hapo kando, hata isipoita isipolia anachukua tu anaangalia, inakuwa instinct, yani inakuwa kama vile wazo ambao ni fixed. Ndugu mtazamaji, huyo mtu rafiki anakusafirishia mawazo kwa uhakika. Ni yule anayekutakia mema. Ukikaa na mtu anayekutakia mema, utakata tamaa mapema. Huyo mtu anajua thamani yako, utajisikia una hadhi hata sekunde moja. Wangapi tunao watu wa namna hiyo? Tulisema inatakiwa isomeke kwenye ndoa. Tunapata hiyo sana sana kwa wazazi kuelekea kwa mtoto, mtu rafiki. Mara nyingi mzazi anakuwa mtu rafiki, mtoto kuwa mtu rafiki kwa mzazi ni kazi. Ndio maana wengi tunapambana kuishi, kubarikiwa inakuwa shida, kwani mzazi alikupa in the first place attention, alikutakia mema dhidi ya uwezo wake, alijitahidi uwe kama ulivyo. In return wewe unamuona ni mbaya, kwani aliachana na mama, alimwacha baba, afai, ni mtu mbaya huyu. Umetengeneza uhasama hadi kwa uzao wako. Mwisho wa siku angalia unavyopambana. Ulipata pesa lakini afya huna. Una afya lakini amani hakuna. Una deteriorate as days go by. Kwa sababu mtu rafiki kwako usipomtambua, laana rafiki yako. Tunamtengenezaje huyo mtu ili tuwe na mtu kando ambaye hata asipokuwa karibu kimwili anaendelea kuwa na ukaribu nawe, anaendelea kuwa na ukaribu nawe hata asipokuwa karibu na kimwili, kwani anaweza akakuombea, anaweza kutakia mema, anaweza akakufikiria. Jiulize ndugu mtazamaji, wangapi wanakufikiria kwa siku na wanakufikiriaje? Unajua kuna watu wengi tumezungukwa na wale ambao wanatuhitaji, na wengi kundi lingine limezungukwa na wale ambao yeye anawahitaji. You getting that? Unapata hiyo mwanangu? Unaweza aidha ukazungukwa na watu ambao unawahitaji wewe,
Ndio.
na unaweza ukazungukwa na wale ambao wanakuhitaji wewe.
Kuhitaji wewe.
Ukitawaliwa na wale ambao wewe unawahitaji, wewe uko useless, una umuhimu, una maana, utotambulika. Lakini ukizungukwa na wale ambao wanakuhitaji, unatambulika.
Huyo mtu rafiki anakuhitaji. Kuna confusion kubwa. Yote haya matokeo ya tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Asilimia kubwa ya mtu rafiki maishani mwako unamhesabu hafai kwa sifa zake. Yeah.
Mtu rafiki.
Asilimia kubwa ya wanadamu kwa sababu ya ego tunamkataa mtu rafiki, tunamkubali mtu adui, lakini unamfanya rafiki wewe. Are you getting that? Yes. Tulisema mtu rafiki basically anakuwa empathetic. Ina maana kwa lugha ya falsafa, empathetic ni anakuwa ana reflect, anakureflect, anakuakisi. Maana yake yuko honest. Ukiwa na kasoro anakuambia wewe, lakini hata kusimanga, hata kuteta na mwingine anakusema wewe. Wangapi tunakubali watu wa namna hiyo karibu na sisi? Enzi zile hadi wafalme walikuwa na watu ambao yeye haendi na mawazo ya mfalme, ndio mtu anayefaa. Kama siasa ni sanaa ambayo ni easy to handle usipokuwa umetawaliwa na ego. Wale wanaoitwa wapinzani wale, si wanapiga kelele? Makelele wanaopiga unaleta suluhu ya makelele yao, wanakupa idea what's wrong. Sasa kwa sababu ya ego unapinga, unaona kwamba wanitambui mimi. Ndio maana Afrika tuko hivi, zana ya uadui. Wazungu walituteka nyara hapo, tusijue amani, tusipatane, tusiwe na umoja. Bara hili lingekuwa United States of Africa, tungeenda mbali. Tungekuwa na sisi pia tuna uwezo wa kutengeneza silaha kubwa kama wenzetu, kwa sababu ni hela tu. Hela tuna uwezo wa kuwa na hela na vitu vinavyotengeneza silaha zenyewe zinatokea kwetu. Tungekuwa na power, tungekuwa super, tunawazuia, lakini umoja hatuna, kwa sababu ego ni tawala sana, division, hotuba zile za kusambaratisha watu, za kuvuruga watu, hadi imeingia kwa zana ya kidini, kusambaratisha watu kwa watu. Adui zako watatokomezwa. Ndugu, ukiwa responsible na maisha yako, ukiyawajibikia pasavyo, maadui watakuwa pungufu. Utakuwa na watu ambao wana haja na wewe. Sasa kwa sababu wewe hauko productive, umezungukwa na watu ambao wewe una wa mind. Sasa wao hawako mind, mwisho wa siku unaona ni maadui. Mpinzani kwa mfano akisema angalia barabara zilivyoharibika, wewe ukiwa mtawala unatengeneza barabara, atasema nini?
Unaweka barabara. Atasema nini sasa?
Sisi unajua sisi ambao hatuchezi mpira tunatazama kwa nje tunaona makosa yote tunayasoma.
Dokta. Kwa Bakhresa ana maadui wachache sana.
Yes brother. Si watu wengi wanamtegemea na hana muda nao. Ukiona mtu maadui zangu wote waondoke, angalia sura zao, mfukoni njaa, ukame hadi nyumbani. Kwa hiyo yeye anaanza kusaka nani anasababisha hali hii. Yeye mwenyewe akipata hela anakwenda kucheza kamari, akipata hela anakwenda kunywa, akipata hela anafuata wanawake, anafuata wanaume, akipata hela anatafuta fujo, atavuruga wapi? Mwisho wa siku unaanza kusaka watu
Wanaokusababishia.
wanaokusababishia. Maisha ni binafsi, yamechorwa hapa njia zako, sio kwa mwingine yeyote yule. Asilimia kubwa ya watu tunaowahesabu maadui ndio wangekuwa mtu rafiki kwetu. Unajizungusha na machawa wale ambao kila leo wanakuupload, ukipiga hivi wana applause hapa, tunapiga makofi. Machawa. Mambo yote unaofanya ni mema tu, yote yanafaa. Nakumbuka Mika in the Bible, yule ya Ahab alivyokuwa anataka kwenda vitani, anasema usimuite yule, yule anatoa unabii mbovu tu. Watu wote hao wametabiri tunakwenda kushinda vita, twende.
Yeye akija atasema tofauti. Akafika wakamuuliza Mika, akamwambia nendeni mtashinda. Mfalme akamwambia sema kweli. Maanake yeye wameshamjua kwamba yeye akija atatoa contrary. Akasema kiukweli mnakwenda kufa, hamtarudi. Nilikwambiaje huyu hafai. Na ndicho kilichotokea. Ndugu rafiki, mtu rafiki. Kumbuka mzazi, mimi kwa mfano sijawahi msikia baba yangu mzazi au mama yangu ananiambia bwana walaze salama. They were excellent and they still excellent. Baba kuniambia I love you my son, never. Lakini I knew kwamba ananipenda. Upendo sio speech. Upendo ni hali inayotembeza umeme wa nia thabiti, malengo kwa uthabiti wake. Baba hajawahi niambia I don't know about you mwanangu.
I mean, sasa
Baba kwambie nakupenda mwanangu, never. Lakini I knew kwamba baba ananipenda, matendo yake alivyo. Miaka miwili ada ya kwenda form 6 hakuna, lakini still I knew my father loved me. Matokeo yakoje leo? Ndugu mtazamaji, wale watu unaowaona hawafai, anza kuchunguza ipasavyo nao. Huyo unayemwona wakati wote anakukandia, anakunyosha, anakukosoa, anayekukosoa anakusahihisha, anakuweka sawa, hata awe mkali awe vipi, nyenyekea wazo lake, utakwenda sawa. Wachezaji wa mpira wanaofanya mazoezi ya box na kadhalika, viongozi wao trainers ni wakali mno, lakini huyo mchezaji anaweza kampiga. Kwa mfano boxer anayekutrain boxer kama aliyekuwa anamtrain Mike Tyson, Mike Tyson angeweza kumpiga. Angelo Dundee aliyekuwa anamtrain Muhammad Ali, Muhammad Ali angemumaliza kwa sekunde tu, lakini yeye ndiye kocha, yeye ndiye mkali, anakuelekeza unasimama vipi, stances zako zinakwendaje, unahakikisha clinch ikiwa inakwenda vipi. Kocha yule ndio trainer. Huyo rafiki, mtu rafiki, ili umpate ni njia nafuu. Epukana na wasio mtu rafiki, epukana na asiye mtu rafiki. Asiye mtu rafiki ukiepukana naye umeshapata tofauti yake. Usijizungushe na wale wanaokusemea mema tu. Kama we ni mwanasiasa, sehemu ya propaganda ni muhimu pia, ni philosophy ya politics, kwa sababu wanadamu kwa asilimia kubwa wanapenda uongo. Ukiwa mkweli sana itakula kwako. Unayetutazama sasa hivi, wanadamu wako embedded in lies. Kwa hiyo manipulation inafaa, lakini sio karibu na wewe. In public, kwenye gazette, magazines, unatangaza vitu vizuri, that's good, lakini wewe karibu nawe hakikisha unaye mtu ambaye anakukaripia, lakini wewe ni mkuu kwake, ambaye anaweza akakwambia hapa hapana, sio sawa. Huyo mtu unamuhitaji. Ukiwa umezungukwa karibu na wewe na watu wanao propagandize karibu na wewe mwenyewe, you don't need that. Wanaokusema vyema karibu na wewe, kukutia moyo, wanakumotivate, lakini hawakupi kanuni. Motivation ni temporary. Motivation ni kwa muda. Ndio maana every now and then unahitaji motivation. Ukiwa na wafanyakazi inabidi kuwapa motivation, speech ziwe nyingi za kuwa motivate every now and then. Sawa na kuoga tu, ni daily need, lakini ukiwa na kanuni zako zinadumu, unaishi hivyo.
Hakikisha karibu nawe kuna yule anayekuambia na kukosoa. Mimi ni mwalimu kwa miaka yote ya maisha yangu tangia niwe na utambuzi. Nilipewa neema ya kuwa na marafiki wakubwa kwangu zaidi, hadi siri zao za ndani walikuwa nazitoa kwangu nikiwa bado mdogo. Nimekuwa katika hali hiyo, stance hiyo, kwa position ya mimi. Nimekulia hivyo, mwalimu, mwalimu, shule ya msingi, sekondari, chuo, mwalimu. Lakini mke wangu nikiwa nampa maelekezo ni shughuli, kwa sababu haitwi kuwa mwanafunzi wangu, anaitwa kuwa rafiki. Tuna share ideas. Kwani ni mtu pekee anaweza kanipinga, ni mtu pekee ambaye anaweza kasema a, hapana, hapo sio sawa. Utasaidiwaje usipoambiwa makosa? Sasa ukiwa ndio Afrika hii tumeanguka kwa sababu ya ubabe. Tulikuwa tunafikiri wachifu wale walikuwa nakuwa na wanawake wengi. Sasa faida yake tumepata idadi ya watu mkubwa kisiasa na kiuchumi, boom demographic. Ni demographic boom. Idadi ya watu inazidi uwezekano wa kuishi kwao. Ukiona watu ni balaa. Tumepata watu wengi lakini uwezekano wa kuishi wao hakuna. Ni demographic boom. Now, sijakwambia wewe mwenyewe jiongeze kwamba wale walikuwa wababe. Sasa akiwa yeye mwanaume, mke wake asema, we mwanamke nimekutolea mali, we mwanamke tu. Ndugu, mtu rafiki wa kwanza kwako ni yule ambaye anatambua detail zako zote, ambaye ana uwezo wa kukwambia kasoro, dosari iko hapa. Ukiwa unavua kokote utakuwa na wasiwasi, lakini kwake una. Ndio tunaangukia hapo. Mwenyezi Mungu alimleta Hawa awe nani kwa mwanaume?
Msaidizi.
Msaidizi, lakini wanaita help mate, maana msaada.
Msaada, msaada.
Umeona hiyo? Sio helper. Kiswahili nacho kimetupiga kidogo. Wanaume ndio walitafsiri hapo. Wanaume wababe. Msaidizi. Help mate, help. Msaidizi ni helper. Help ni msaada. Msaidizi ni helper. Manake mwanamke ni msaada. Sasa kwa sababu ni msaada, mwanaume uwezo kazaa, uwezo kaakisi katika dunia hii. Kupitia yeye unaendelea, yeah, unapata msaada.
Unahitaji msaada.
Ni kama four wheel kwenye gari. Mwanamke anahitajika ukikwama, ukinasa. Lakini sasa hivi tunatumia mwanamke tukiwa tambarare. Ukinasa haumhitaji. Na wanawake nao pia wamejiongeza, wanakuwa makini sasa. Asipo, yani wewe ukinasa inakuhusu, mkiwa tambarare inakuhusu. Kwa sababu sasa hivi wanawake wanajiweza, wanafanya kazi. Matatizo kisasi sasa ndio kinatawala. Ndoa ya kisasa ni kisasi na mafarakano. Ni hatari, kwani mawazo ni jinsi ya kike. Mtu rafiki ataeneza sifa nyingi, sio kimwili bali kifikra za mwanamke, kwa sababu affection inabidi awe nayo mtu rafiki. Affection ni bond ile, anatengeneza attachment, ndio mwanamke. Sasa manake ukiwa na mwanamke maishani mwako kama mwanaume, ni mtu rafiki huyo, ndiye mtu rafiki. Alafu mwanamke anamsoma mwanaume vibaya mno, lakini hana maneno ya kuweka. Ndio maana ukiwa mwanaume wa hekima upaswi kusikia mambo mwanamke anayolalamikia, kwani hamaanishi hayo. Wakati wote anakosa namna ya kuweka hiyo kwenye maneno, inabidi ujiongeze. Anaweza akarudi kwa mfano kazini, anakwambia nimechoka sana kazi hii. Usisubutu kumwambia acha kazi yenyewe, utashangaa jibu itakalotoka hapo.
Acha kazi.
Mtu msaada, mtu rafiki. Nilikuwa mtoa mfano wa kwangu mwenyewe, kumfundisha yeye ni kazi, labda ajifunze mwenyewe, lakini kujifanya mwalimu, hapana, fanya hiki, fanya hivi, atakosea tu, kwa sababu yule ni mtu rafiki, ni mtu ambaye mna share idea. Usijifanye mwalimu kwake. Ndugu kiongozi unayetutazama sasa hivi, Iwe kwa dini, kwa siasa, kwa familia, kwa jamii. Unamhitaji mtu wa namna hiyo. Wengi tunaotazama sasa hivi, mawazo yako potofu, tunaishia kubaya stroke, unaishia kubaya depressed, unaishia kubaya distressed. Bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Nyumbani huna mtu rafiki, ofisini huna mtu rafiki, jamii huna mtu rafiki.
Jamii.
Maisha yako yanaishia wapi? Anza kuepukana na mtu ambaye ni chawa karibu nawe. Machawa wanafaa mtaani, wasukume huko, wape posho, waongee mtaani, lakini karibu na wewe unahitaji mtu rafiki anayekutamkia kweli kabisa, kwani yule yule unayekosea pamoja naye ndiye wa kwanza kukukosea. Kuhitimisha kwa siku hii ya leo, unapoacha mabaya umeshafikia mema, unapoacha mema umeshafikia mabaya. Ukimkataa shetani umeshamkubali Mungu, ukimkataa Mungu umeshamkubali shetani. Sio lazima ukiri. Ukimkataa asiyefaa umeshapata anayefaa, kwa sababu vitu vyote ni reflection, ni kuakisi. Unavuta karibu nawe mkao wako, macho yanatazama na kuona kwa mkao wake, mkao wake mwili. Hakikisha huyo mtu ambaye yeye wewe ni mwema tu, wewe unafaa tu, ukikwepa upande huo utaanza kupevuka, energy yako utasense tofauti. Unaruhusu flow ya energy, mtu rafiki, hata yule usiyemjua yeye anakujua. Ndio maana mtoto akui kwa mama yake, kwani mama wakati wowote wa kwake anafaa. Are you getting that?
Yes.
Kwa mama mtoto wake anafaa wakati wowote, na utakuwa mazingira yale yatakufanya uwe goigoi, mzembe, fikra haitafunguka.
Anafaa.
Kwa baba ufai. Mimi hapa nilikuwa nadhani nafanya vyema kabisa, yani na program zangu, meditation na focus, concentration, analysis ya mambo mengi, najifungia. Nilibishiwa hodi na mzee pale niko kwake bado, nikafungua mlango mwenyewe huyo hapa, akamwambia, wewe kweli una ratiba gani na maisha yako? Naomba uniandikie kwenye karatasi, andika program yako, daily program, kuanzia Monday hadi Sunday. Mama aliona mwanangu ana discipline, yuko sawa, lakini baba aliona hapana, huyu mtu hawezi kuwa hivi. Alipinga hali yangu hiyo, sio kwa ubaya. Na ndugu, kama una wapinzani wanakufaa, adui wako asemi. Adui kimya, anakusukia, anakutengenezea mambo kisiri, lakini anayeongea ni mpinzani.
Asubiri
Ni kama Simba na Yanga, hakuna uadui, ni pinzani tu. Sasa anavyotamka tamka mambo yake yale, uwe chukua hayo kama somo, usiwe na ego, anamaanisha nini? Kwa sababu wata create na vitu ambavyo sio kweli. Lakini katika mambo ya uongo uongo kweli itakuwepo, ndio natembea na uongo. We chukua ka kweli kale, implement, kwisha. Epukana na wanaokuchombeza, usiwafanye maadui, lakini usiruhusu wawe karibu nawe. Watakusafirisha energy negative, kwani wanaokuchombeza tu machawa wale, si ndio wenyewe? Wanaokuchombeza tu, wanaokuonyesha wewe unafaa, wewe ni mtu, ndio wale wale kati yao adui wa kweli yupo. Kwa nini unamchukia yule anayekuambia kweli? Bosi mwenye hekima anampenda mfanyakazi anayemwambiaga kweli. Wote wanakuja wanamchombeza, lakini yule mfanyakazi akija anamwambia hapana bosi, hii hapa haiendi. Mbona wenzako wana hapana, mwelekeo huyu hapana.
Kila bosi unamhitaji mtu wa namna hiyo ili maisha yako yatoboe. Unamhitaji mtu ambaye mara nyingi anakufunulia kasoro zako ili utakasike, usafishwe, kuliko wanaokuona mwema tu, wanaokuona unafaa tu. Utaamsha upande unaofaa, kwani wakikuona unafaa tu wanahimiza mabaya ambayo yasomeki. Wakikuona ufai wanahimiza mema ambayo yasomeki. Ndio maana mara nyingi katika dunia wale watu ambao wengi wamejaa mashaka nao, hataweza huyu, hata mudu, hata dumu hapa, ndio wanaopita. Lionel Messi alikuwa mgonjwa mgonjwa huyu mtoto kwa historia, nadhani ndio wewe unajua zaidi.
Kabisa kabisa.
Watu hawakuamini atatoboa, lakini ndiye the best.
Prayer.
Huyo mtoto anayekaripiwa Yusufu aliyekashifiwa na wenzake, wanasema huyu hapa mtu wa ndoto ndoto, tupilia mbali huko, ndiye yule aliye surface kuokoa familia. Bwana Yesu alitupwa na Waisraeli, mataifa yote yameokoka kupitia yeye. Watu wakiwa na kuona ufai sio kwamba tabia zako mbovu, mtu anayekuelekeza hapa umekosea, hapo sio sawa, hapa sio sawa, nyoosha hapo, yule mtu anakuhimiza uamuke kwa mema, kwani mema na mabaya ni vice versa. Mwenye mema inabidi atambue mabaya, mwenye mabaya inabidi atambue mema. Tumefika mwisho kwa leo. Amkia hapo tu, hiyo current itakuwa safi, mtelemko utatengenezwa na mtiririko kwa mawazo kutoka kwa huyo mtu ambaye unamhitaji. Chunguza, jitathmini, umezungukwa na watu wa aina gani? Wanaokuona unafaa tu, ambao ni watetesi wako. Kila leo unakosea na kutetea, una makosa na kuona wewe uko sawa tu, wengine ndio wana makosa kwako. Huyo mtu akupeleki popote. Mtazunguka hapo hapo. Mnaweza mkawa na kipato pia. Ukizungukwa na machawa, afya utakosa, kwani afya ni energy unaopokea. Kuna watu hawezi kukaa peke yake hivi na anaenjoy. Negative energy imekutawala kwa sababu umekosa mtu rafiki ambaye anaweza kapiga goti akuombee, ambaye anaweza kakutakia mema. Unahitaji kuwekwa sawa pia. Ndio maana utakuta watu wengi kwa sababu ana kipato asikii. Matajiri wengi wenye kipato wana maisha mabovu mno, maisha binafsi, kwa sababu ukimfuatilia sana moja ana develop, asikii. Yeye anajua kila kitu. Amesomea labda amesomea uchumi, amefanikiwa kibiashara, anajua na mambo ya hospitali, mambo ya mpira anajua, mambo ya siasa anajua, mambo yote anajua. Kipato kisikupotoshe. Unahitaji afya ya akili, afya ya mwili na maisha ambayo ni kamilifu. Usalama kwanza. Twawapenda daima. E Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha amani, umoja na undugu. Wezesha viongozi katika mwelekeo, watuongoze kwa usawa wa mapenzi yako. Bariki East Africa Community na uongozi wake, bariki Afrika nzima na uongozi wake wote na ulimwengu wote, amani yako idumu. Bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Na kusifu Mungu wetu, twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.